Karibu katika muhtasari wa habari, mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu, na miongoni mwa utakaoyasikia leo hii katika habari yetu ya kina ya saa 10 ni pamoja na mtoto mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 15 katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera amekutwa amekufa kwenye gari. Jirani mmoja amesema mtoto huyo alitoweka nyumbani kwao katika mazingira ya kutatanisha, na baada ya kumtafuta waliukuta mwili wake katika gari aina ya Toyota Noah.
Kwa jina naitwa Sadati Trazias. Sisi kama majirani tulianza tukutafuta, baada ya kutafuta tulimkuta kwenye gari akiwa ameshakufa. Hatukujua kwamba alikufa tarehe ipi, lakini tulikuta ameshakufa tayari. Jeshi la polisi lilishiriki. Baada ya kuandika maelezo tu, taratibu zote zikafanyika, kuongea na baba yake na mtoto, kasema ni kifo cha Mwenyezi Mungu, hamna kwa njia yoyote iliyotumika wala nini, ni kifo cha Mwenyezi Mungu ndo amepanga.
Kuwepo kwa mwongozo wa wawekezaji katika mkoa wa Tabora utasaidia wawekezaji kupata taarifa sahihi juu ya aina ya uwekezaji wanaohitaji. Profesa Buhole Lunogelo, ambaye ni mchumi mwandamizi kutoka taasisi ya utafiti wa masuala ya uchumi na jamii ESRF, amesema serikali iliagiza kuwepo kwa miongozo hiyo ili kuwepo kwa uwazi na usahihi wa uwekezaji. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora kimewataka madiwani wa halmashauri kujitathmini kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Mbunge wa Tabora mjini Emmanuel Makasaka amesema kuwa kipindi cha miaka 5 Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani ya chama kwa kiasi kikubwa kwenye miradi ya maendeleo.
Hii 2020 tunapoingia kwenye uchaguzi, tunavyo vingi vya kusema kwamba tulifanya hiki, tulifanya hiki, tulifanya hiki kama tulivyoahidi katika uchaguzi, lakini siku zote wanasema unavuna ulichopanda. Kama umepanda kitu kizuri utavuna kizuri, kipanda kibaya utavuna kibaya. Chama kwa ujumla, utekelezaji wetu tumeufanya kwa mafanikio makubwa. Sasa kama kuna diwani mmoja mmoja ambaye kuna mahali fulani ameteleza, sasa ni wananchi wenyewe watakuwa na uamuzi, lakini pia na chama kwamba je, huyu anafaa kuendelea kupeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Na katika habari za kimataifa, mabaki ya mwili aliyekuwa kamanda wa juu wa Iran General Qasem Soleimani leo yamesafirishwa kuelekea katika mji aliozaliwa wa Kerman tayari kwa mazishi. Hatua hiyo inaashiria mwisho wa kipindi cha siku 3 cha maombolezo kwa kamanda huyo aliyeuawa katika shambulio la anga la Marekani nchini Iraq. Michezo na burudani. Katika kukuza mchezo wa mpira wa pete wilayani Nzega mkoani Tabora, kocha wa mchezo huo Abdalla Vituko amesema anatembelea shule mbalimbali mwaka huu ili kuwashawishi wanafunzi wengi kushiriki mchezo huo.
Kwa upande wa netball wilaya Nzega kwa mwaka 2020, akina mama sio wote wanaitikia kwenye shughuli hizi za michezo upande wa netball, ila nina wanafunzi wa sekondari waliomaliza form 4 na ninategemea tena kuanza na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ambao wako shuleni ili kuimarisha michezo yao ya netball kama hamasa kwa shule nyingine za vijijini.
Usikose kujiunga nasi kupitia 88.5 au www.cgfmradio.com kwa habari hizi kwa kina hapo itakapotimia saa 10 kamili jioni. Mimi ni Najat Omar, niseme asante.